Askofu wa KKKT Dayosisi ya Meru Elias Kitoi ametoa wito kwa vijana wasiogope kuoa na kufunga ndoa takatifu ya Kikristo kwa kuhofia gharama za harusi. Taarifa zaidi na Rose Pallangyo.
Mimi Elidaima Daniel Pallangyo nakubali na kuweka ahadi ya kuoana na wewe Pendo Afrael Nasari kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotenganisha.
Akizungumza na Upendo TV mara baada ya ibada maalum ya ndoa ya mwenyekiti wa vijana jimbo la Kati lililopo katika Dayosisi ya Meru, Elidaima Pallangyo na Bi Pendo Nasari, iliyofungwa katika kanisa la KKKT usharika wa Nkoaranga. Askofu Kitoi amesema vijana wengi wanaogopa kufunga ndoa takatifu kwa kuhofia gharama za sherehe kuwa kubwa. Ametoa wito kwa vijana kutokujali suala la gharama, kwani ndoa inaweza kufungwa bila gharama, na kuongeza kuwa vijana wanapaswa kuvumiliana na kulinda utakatifu ili kumwaibisha shetani.
Wasipende kufanya harusi za mkato, zile za kubebana tu, kwa sababu kuna baraka yake ya pekee. Siku kama leo tulivyoona vijana hao walivyovumilia, na kwa kweli wanavuna baraka, baraka za kiroho na za kimwili. Baadaye tutaona zawadi watakazopokea, vinginevyo wasingepata zawadi hizi kama hawakukesha. Mimi binafsi kama mchungaji ningewaomba vijana wasichukulie gharama kama sababu ya kushindwa kufunga harusi, kwa sababu kuna harusi ya watu watano. Vijana wawili waliopendana, wadhamini wawili na mchungaji. Hiyo ni harusi na tunaipenda, tunaithamini, na sisi wenyewe kanisa tunaweza tukawasaidia pale wanapokwama. Basi iwe ni uchaguzi wao tu, lakini nawahimiza sana gharama isiwarudishe nyuma kufunga ndoa takatifu.
Kwa upande wake, mkuu wa jimbo la Kati Mchungaji Abel Kaaya amewapongeza maharusi hao kwa kuwa kielelezo kwa vijana, ambao ametoa wito kwa wachungaji kuwatia moyo vijana na kuwasaidia ili waone sababu ya kufika madhabahuni na kufunga ndoa takatifu.
Ninawapongeza sana kwa hatua hiyo kubwa ya kuishinda aibu na kuweza kufika madhabahuni kwa furaha. Lakini ninatoa wito kwa wachungaji wenzangu kwamba waone umuhimu wa kuwatia moyo vijana, waone sababu ya kufika madhabahuni kufunga ndoa yao. Na hili litakuwa ni heshima kwa Mungu, heshima kwa wazazi, heshima kwa kanisa. Ninawaita vijana waone sababu ya kufunga ndoa za Kikristo. Vijana wengi wameishi kwa maisha ambayo hayampendezi Mungu. Wamekaa tu kiasara hasara katika mambo mbalimbali ambayo kwa kweli hayana utukufu kwa Mungu. Lakini tunawaita waone kwamba Mungu anawapenda, ndio maana akamtoa Yesu Kristo akazaliwa ulimwenguni. Na wito wangu tunapoelekea mwisho wa mwaka, vijana waendelee kumcha Mungu, waendelee kumpenda Mungu. Hatimaye Mungu atawavusha kwa heshima.
Katika ibada hiyo iliyojumuisha washarika waliokuwa na kumbukumbu ya matukio mbalimbali ambayo Mungu aliwatendea na kutoa sadaka ya shukrani.
Taarifa hiyo inatutimishia habari za kitaifa.